Hilo swali. Wakisema kugoma kusamehe dini yenyewe. We Vido Mkristo na wengine wa Kristo watakuwa wananielewa. Sikosei kama Mathayo 21 Petro alimwambia Yesu, ndugu yangu anikosee mara ngapi nimsamehe? Hata mara 7? Mstari wa 22 Yesu akamjibu, sio mara 7 tu, hata 7 mara 70. Kwa hiyo kwanza unaposamehe unakuwa umeyafuata yale maandiko matakatifu. Mungu mwenyewe anasema tusameheane, anayekosea na akakiri kosa lake basi msamehe. Kwa hiyo nina imani kwenye hili, wale wenye imani za dhati watakuwa wametusamehe kabisa.
Sawa.
Yeah.
Baada ya kuomba msamaha huu, mimi naamini mmesamehewa, mtasamehewa tu. Labda mnawaahidi nini wanadini ya Kikristo, lakini kwa Watanzania kwa ujumla pamoja na viongozi wa soka?
Inshallah.
Mnawaahidi nini kuto kurejea tena makosa kama haya?
Kitu kikubwa ambacho tunaweza kuwaahidi, makosa ni nafasi ya binadamu kwa sababu hatujakamilika. Hakuna mja ambaye ameumbwa kukamilika. Ila unapolitambua hili ni kosa, nadhani ukilirudia next time hilo ndo linakuwa kosa. Ila leo tulifanya hatujui, tukaweza kuambiwa tumekosea. That's why tumeita hii place hapa, tumeweza kuomba msamaha na kuonyesha kwamba kweli tunakubali makosa yetu. Next time sisi tutakuwa wakosa kama tutakuwa tulishindwa kusikiliza yale maneno yaliyopita huko nyuma. Kwa hiyo kikubwa tunachoweza kusema mimi na wenzangu, ili tumekubali ni kosa, tunaomba msamaha, tunaahidi haitotokea tena kuja kufanya haya makosa kwa sababu tumetambua tulichokifanya kama ni kosa. Kwa itegemewe kuwa haiwezi kuja kujirudia.
Kwa upande wa Stani naye azungumze, kwa sababu kila mmoja ni mhusika.
Swali lako linasema?
Yeah, unawaahidi nini Wakristo ambao pamoja na dini ya jumla, amini Tanzania kwa ujumla, kutokurejea kosa hilo baada ya kuomba msamaha huu?
Mimi kikubwa ni waahidi tu kuendelea kufanya mazuri, kutofanya kitu ambacho kitaleta utafaruku kwenye dini yoyote, sio Wakristo tu, hata Waislamu, hata wale wenye imani za tofauti ambao si hatujuagi dini zao ni zipi.
Hata Waislamu pia.
Sisi hatuto wakosea, japo binadamu tumeumbwa, hakuna binadamu ambaye amekamilika.
Mkamilifu.
Kila mtu ana mapungufu yake. Basi pale tunapokosea pia wasiache kutushika mikono kama watoto zao, wadogo zao, bwana mmekosea hapa, hii njia ni hii hapa, basi hivyo.
Yeah, Tunda Man, neno lako la mwisho.
Kapteni kama kapteni sogea huko kwanza.
Hapa hapa.
Ili tuwe free, ni lazima mic imewekwa kwa ajili ya kuitumikia.
Sawa. Sisi ya ile ubunifu wetu ambao tulifanya juzi tarehe 8 ilikuwa tumeufanya kwa sababu kwanza tulikuwa hatujui kama tunafanya makosa. Kwa sababu sisi tunajua this is art, ni sanaa, ni uongo unaofanana na ukweli. Kwa hiyo tumejaribu kuweka uongo ambao unafanana kabisa na ukweli. Ndio maana hata mavazi alovaa Bwana Stan yalikuwa ni mavazi kabisa. Na ule msalaba tumeuweka na yale maneno aliyotumia huyu jamaa, tulidhani kwamba ni tunafanya sanaa ambayo hatuwezi kufanya ikatokea taharuki kubwa kama hii. Kwa hiyo next time tutajifunza, tutajua kipi tutumie, kipi tusitumie, ili tusiathiri au tusitoe taharuki kubwa kwa jamii kama ilivyotokea sasa hivi.
Kuongezea kidogo, kwa nini hamkuweza kutumia kwa dini ya Kiislamu? Kwa nini mmeweka kwenye direct kwa Wakristo? Vipi hiyo? Kwanza Tunda Man, kwa sababu ukiangalia wewe ni Muislamu, kwa nini umechelewa?
Ah.
Samahani kama kuna mtu aliuliza hilo swali.
Hamna mtu anauliza. Sisi tulifikiri hii idea kwa watu ambao hawajui, hii idea tuliplan tangu mwaka jana.
Since last year.
Mwaka jana ile Simba Day ya mwaka jana ilikuwa tulikuwa tuperform hii theme ambayo ilikuwa hapo katika sasa hivi. Hatukufanikiwa kuifanya, tumefanya this. Kwa hiyo tumeweka msiba wa Kikristo kwa sababu tumeona ni watu tu ambao Stan alitoa bana, tukifanya hivi itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay, labda ni explain vizuri, right? Samanini, right?
Sawa sawa.
Unajua, narudia tena kusema sanaa ni pana sana. Na tulichokifanya sisi sio kwamba ndio sisi wa kwanza kukifanya. Ila nadhani muda ambao tumefanya kwenye right time, ambayo imeweza kuleta taharuki kubwa sana. Hatukuwa na maana ya kuwa kwamba tumeidharau dini ya pili. Tunaiheshimu sana, lakini watu wanaangalia tukitengeneza hiki kitu kinaleta picha gani? Sawa? Kwa hiyo tulichukulia picha ambayo tunataka kuiona na ambayo tunataka kuipata. That's why tulijikuta tunaingia kwenye dini ya pili ku create hichi kitu. Mimi pale nilikosea, nimeingia kama Mmasai, lakini last time nilikuwa nani? Sema. Nilikuwa nani?
Alikuwa kama ni alivaa kama mganga si.
You see, nilivaa mavazi ya kiganga kabisa. Na huyu alikuwa ni padri, na huyu alikuwa anatokea hivi vile vile. Yani tulipanga since last time, yani mwaka jana. Mimi nimebadilika tu kwa sababu ya tulikosa muda tena wa kujiandaa. Kwa hiyo tukaona ile ile idea ambayo tulitaka kuitumia iko sawa, acha tuitumie. Kwa hiyo tulifanya vile kwa sababu tulikuwa tunataka kupata picha nzuri ya sanaa ambayo tumetaka kuitengeneza. Please maswali jamani.
Una kidole hapo.
Sawa, kuna sisi tuko live hapa na mashabiki zenu wanauliza maswali. Maswali yetu, kuna mmoja ameuliza, anaitwa Dismas Mtamala, anasema kama sanaa ni pana, sasa mbona hamtembei uchi kama sanaa ni pana? Mseme muigize kama machizi, kama ilivyosema wale watu wa Yanga wale wako kama wameuka kukaa hivi hivi. Mnamjibu nini?
Subiri nijibu. Mimi ni mwanadamu ambaye nimekamilika ingawa na mapungufu yangu. Kufikia hatua ya kusema nitembee uchi, nitakuwa nimeikosea hadhira, kwa sababu hadhira inanitazama mimi kama kioo cha jamii. Kwa swali lake linaweza likawa ni zuri, lakini angeweza kulifikiria mara ya pili. Anayeongea naye ni nani au anayemuuliza ni nani? Siwezi kutembea uchi ikiwa kwamba kuna watu wananifuata mimi na wanafuata vile ninavyovifanya mimi, au aidha wanapenda burudani ninayoitoa mimi. Kitendo cha mimi kusema nitembee uchi hata kama sanaa ni pana, nitakuwa najidhalilisha mimi na ninadhalilisha sanaa yangu pamoja na familia yangu. Right? Yeah.
Maswali ndio muda au yameisha?
Kuelekea Jumamosi sasa, pambano la watani, labda kama kawaida mtakuwepo kama mashabiki, mtakuwepo kusapoti Simba kama kawaida.
Chapa rapa.
We sema tukuelekea ushindi wenu wa Jumamosi. Sababu linaeleweka tunashinda.
Sawa, ushindi wenu.
Tuje kwa wingi uwanjani kwa sababu tunaenda kushinda. Kikosi chetu nadhani watu waliona kilichotokea siku ya wenzetu, waliona kilichotokea kwetu. Kwa watu tayari wana ile picha kamili timu gani bora. Kwa hiyo tukutane kwenye ushindi wa Jumamosi.
Na bila kusahau, najua hapa mpo Yanga, mpo Simba. Ukimwona Stani, jua umemuona mshabiki wa Simba die hard. Die. Ukimwona Tunda Man nadhani ashaonekana kuna matukio kibao, ni die hard. Ukiniona mimi, so sije baadaye tukaja tukaulizana maswali ambayo hayafanani na mimi ambavyo najipresent kwenu. Sawa jamani? When you see me, ni hataki kwa sababu unajua mimi ni Simba. Right? Siku namuona Stani, muhataki kwa sababu unajua ni Simba. Tena kama unamuuliza utakuwa ni mtani, mchokonyoe kweli. Sawa jamani? Yaani people inabidi ijue kwamba sisi ni die hard. Mpaka ametukuta haya ni kwa sababu tumejitoa. Sababu ya kujitoa, na ndio maana mkoona kimeleta kutukuta kitu kama hichi.
Mtu kuingia kwenye jeneza sio mchezo.
Hivyo unaweza kaingia kwenye jeneza. For example tu tuichukulie kwamba okay sawa tunafanya masiala. Haya, unaingiaje kwenye jeneza? Mambo ya Allah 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 saa 7 mchana watu wanakuwaisha. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Simba
Na mapenzi ya kazi yake.
na mapenzi ya kazi, kutaka kuionyesha sanaa yetu tunaweza tukajitoa kiasi gani. Tunda aliingia kwenye jeneza.
Mechi ya Simba na Yanga huwa ni tofauti sana. Kwa nini unajiamini kwamba unaenda kushinda?
Kujiamini kupo, kujiamini kupo. Mimi nadhani hata wewe unajiamini ndio maana unaniuliza. Right?
Ndio.
Kama huwezi kujiamini basi wewe sio mwanadamu uliokamilika. Matokeo ya uwaga yanakuja dakika 90. Hususan mchezo wa mpira una matokeo matatu. Ila kama siwezi kujiamini mimi, unataka nani ajiamini? Mimi najiamini kwa sababu naweza na nitaweza kuitumikia hiyo nafasi ya kunifanya mimi nifurahi.
Ikitokea matokeo yameenda tofauti, yanakuja yule jamaa nani yule, msemeni yote, sitaki kusema mimi. Nani yule, msemeni basi.
Ondoka.
Yanakuja ya Mandonga, unajiamini end of the day za uso. So yeah, hiyo ni tuichukulie tu imekaa, sija nawe kwa issue, tuichukulie imekuja kimasiara kwa sababu Mandonga amejitangaza yeye ni mwananchi, kwa ni mtani. Sija akatokea ya Mandonga, lakini sisi tunajiamini 99%. Moja tunamwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mtoa na mchukuaji.
Stan, kwenye kikosi cha Yanga ni mchezaji gani ambaye unamhofia kuelekea tarehe 13?
Kwa sasa hivi hakuna, naona wote kama wanacheza dogoli tu.
Okay, swali kwa Stani. Labda unamwambia nini sasa Haji Manara, kwa sababu Jumamosi inawezekana na yeye akawepo pale mkakutana, unamhofia chochote?
Hata tukakutana vipi yule haruhusiwi kufika?
Kama shabiki anaweza kuingia.
Yule haruhusiwi hata kushika mpira. Yule anajitoa akili tu, lakini haruhusiwi hata kushika mpira.
Hata kuingia kwenye geti.
Yaani hata kuingia pale haruhusiwi. Siku ile yenyewe aliruka ukuta.
Taifa haimtambui, yani haimtaki. Sio taifa tu, viwanja vyote, yani hata vile vya ndimu havimuhitaji kwa sababu nini, TFF imemfungia kujihusisha na hayo mambo. Yaani sawa sawa mimi BASATA wananiambia nisijihusishe na muziki. Kwa mimi hata kwenye show za watu sitaki kuonekana. So tumeelewana guys. Mimi nataka kusikia maswali mo kwa sababu nina mengi ya kujibu lakini maswali sipati.
Ulizeni, sio mtu anatoka hapa tena nina interview na yeye jioni. Wenzio tunakaa mkoani.
Sitaki hayo mambo.
Mpaka uje ufike huko.
Nafasi hii imepatikana basi tuitumie. Kwa sababu najua wako wengi wao hapa tunapiganaga hata simu hiyo hazipokelewi.
Kwa hapo ni sehemu yao.
Ambao mnataka content za upande wa pili kama hizi tumemaliza. Lakini ilo tuleta hapa ni hili hili. Kwa tujue tunafunga ama vipi guys?
Tunda, watu wanaamini licha ya mapenzi na Simba pia ni fedha, pia huenda ulilipwa kidogo kwa ajili ya kujiandaa, ndio maana ukafanya. Labda uambie ni kitu gani uweze kufanya kwenye sanaa yako hata kama utalipwa fedha kiasi gani, yaani iwe ni kuitetea klabu, iwe ni kuitetea sanaa yako. Kama uliweza kule kuingia kwenye jeneza
Kwa kilichomkuta huyo hawezi kuingia tena kwenye jeneza.
Kitu ambacho siwezi kukifanya kwenye sanaa yangu ni kukaa kuitungia nyimbo timu yangu pinzani.
Yanga,
Mtani wangu mimi nimeweka taji la bilioni.
fine.
Kuitungia wimbo
Timu Yanga
hata kama wakikupa,
bilioni.
Kuna mtu alisema hivyo akahamia Yanga.
Au sasa mimi rafiki yangu ni Mo Dewji sana. Kwa kuwa karibu na Mo tu ni zaidi ya bilioni. Sihitaji kingine.
that's true.
Mo anahamaje?
Kiachana na timu ya Simba.
Huyu anasemaje huyu?
Akienda Lipuli na mimi niko Lipuli.
Akoyo upo Simba kwa ajili ya Mo.
Haiwezi kwenda Yanga. Kama naenda kama mimi siwezi kwenda Yanga hata nipo bilioni ngapi. Kashasema mimi si ndio namfuata yeye. Wewe rafiki yako.
Kwa kuiweka hiyo saa kwa kunyosha ni kwamba Tunda licha ya kuipenda Simba lakini yupo Simba kwa sababu Mo yupo Simba.
Kwa sababu Mo rafiki yangu, sio kwa Mo yuko Simba. Kwa sababu Mo rafiki yangu.
Mo akiondoka wewe utaondoka.
Akienda wapi?
Timu yoyote.
Mo anaondokaje jamani?
Yaani mimi nadhani Mo akimalizana na Simba
Anaondokaje? Atabaki nyumbani.
ataendelea na masuala yake ya kampuni zake, kazi zake, hawezi.
Lakini sio kuwa Simba kwenda timu nyingine haiwezi.
Tunda Man, labda nataka kuuliza swali hapo. Wakati unaingia kwenye jeneza, uliingia kwenye jeneza ukiwa pale pale uwanjani nje, ndio ukaingia kwenye jeneza ukabebwa mpaka ndani, ama ilitokea? Lakini pia wakati uko ndani ya jeneza, yani ulikuwa mule ndani ulikuwa unafikiria nini yani hasa?
Mimi kabla sijaingia kwenye ile jeneza nilimwangalia Abdu Kiba akaniangalia yeye. Akaniambia unawaza kitu gani? Nikasema napiga astaghfirullah. Sijakwambia.
Na mimi nikamsisitizia bwana, piga astaghfirullah nyingi, pia mwambie Mwenyezi Mungu hii sanaa tunayoifanya hatumaanishi kile ambacho kinachotakiwa kuwa.
Kwa hiyo nimeingia mule na ndio maana kama hii ni sanaa. Ndio maana katika ubunifu wetu itakiwa mimi nifanye. Unajua Tunda Man ndo ameingia mule kwenye jeneza. Angekuwa Khalid kama Khalid asingeingia mule. Kwa sababu Khalid ni hafanyi sanaa. Ila Tunda Man anafanya sanaa. Kwa hiyo kwenye ubunifu wetu wa sanaa itakiwa mimi niingie mule kama Tunda Man. Ndio maana nimeingia. Hali ya mule siwezi kuielezea nyinyi, acheni.
Tuna experience
Kaingie tu naye.
Yeah, of course ile experience
Nenda siku wanapouza omba kutest. Aende wanapouza aombe kutest.
Aingie mule funika dakika 2 dakika 5 tuone. Lakini hali ilikuwa si hali.
yote kwa yote ni sanaa tu jamani, eh.
Yeah.
Ile ni sanaa ilitumika.
Tulijaribu kufanya sanaa ili kuonyesha kitu gani tunachokifanya.
Nadhani imefika kwa jamii, ingawa tumekosea na tushaongea mapema, tumeomba radhi. Ile imewafikia kwamba wasanii wana uwezo wa kufanya kitu gani kikubwa tofauti na kile ambacho sisi tumekifanya. Nadhani wako watu wanaweza wakafanya kitu kikubwa more than ya, ila kile kimewezekana kuonekana kikubwa kwa sababu sio jambo la kawaida, ingawa sanaa inaweza kufanya hicho kitu, kwa sababu bongo movie wanafanya, miziki wanafanya, watu ambao wanaandaga show za kutaka kuleta taharuki kwenye hadhira wanafanya.
Muziki
So nadhani yetu sisi tu imekuwa ni kidonda kwa sababu kilikuwa kinaonekana ni kitamu, lakini tuseme alhamdulillah, tumefika hapa, tumekutana na nyinyi, tumeweza kurudisha jibu la ombi ambalo litakiwa tulifanye. Basi Allahu ya alam, tumwachie Mwenyezi Mungu, ila kikubwa tusamehewe. Hamna maswali, yameisha. Tunashukuru sana, tunashukuru sana sana sana, ila ripoti zetu zifike mjini vizuri, kwa sababu bila kuongeza anything else, ziende mjini na wajue kwamba kweli tulikuja hapa tuka apologize, na kweli tunahitaji msamaha, kwa sababu kuikosea dini ya mwenzako unajua sio kitu kidogo.
bila kuongeza chumvi.
Unatoa.
Kweli.
Kuikosea dini ya mwenzako sio kitu kidogo. Ingawa imeonekana sisi tumekosea, basi tunakubali, tumeomba msamaha, hata kama tulifanya pasipokuwa kujua kwamba hichi itakuwa ni kosa. Kwa hiyo tunaomba mjini iwafikie vizuri na msamaha wetu kwa idhini ya Allah upokelewe, ili tuweze kuendeleza hii sanaa, kwa sababu sanaa sio leo, sanaa haina mwisho. Pia uwanja wake ni mpana wa kucheza vile ambavyo unaweza kucheza. Tumeelewana jamani?
Video una lolote?
Kwa mimi
Sio nani.
Mimi nikuulize wewe video sasa, mimi ndo nakuwa mtangazaji sasa. Mimi hapa sema bahati mbaya kamera nyingi.
Sasa tunashukuru sana jamani.
Jamani tunashukuru sana, asanteni sana.
Okay, shukrani. Aiba kubwa.